Tumekuwa tukiendelea, nikamwambia moto unaosema tu nitakwenda na familia yangu, usipoelewa mfumo wa Mungu alivyounda hiyo familia na kwa nini na kwa namna gani, utaweza kuelewa namna anavyounda na alivyounda familia ya mbinguni. Kwa wale ambao leo ndio mara yao ya kwanza, unaweza msamiati mingine usielewe, lakini nakukaribisha tu kwamba Roho wa Mungu aendelee kunena nawe. Jana mchana tumeona kwamba kulikuwa na vipimo vitatu katika muunganiko wa msingi wa ndoa ya uungu na ubinadamu katika Kristo. Na nikukumbushe tu kwamba Adamu wa kwanza alianguka na kizazi cha Adamu kimefutwa. Ni kizazi kilichofutwa. Na ina maana kwamba kwa sababu Mungu anashughulikia vizazi kwa wakilishi wawili tu, Adamu na Kristo. Sasa kizazi cha Adamu kilifeli mtihani katika bustani ya Eden. Na Biblia inasema mwanamume yeye hakudanganywa, aliyedanganywa ni mwanamke. Na ni nini kilifanya adanganywe? Biblia na Roho ya Nabii inasema malaika waliwaonya kwamba msiachane, na wakaambiwa kabisa kwamba yule kiumbe aliyeanguka akikuta mmoja wenu akiwa peke yake, usalama haupo. Lakini mama yetu akaamua, akifikiri amezoea, na Adam naye akamwachia. Roho ya Nabii nasema alipoenda mbali na mume wake, cha kwanza alipata hofu. Pili, akaamua kukabiliana na hiyo hofu. Tatu, akakaribia kwenye mazingira hatarishi. Maana shetani hakuwa ameruhusiwa kuwajaribu kokote isipokuwa katika mti wa kujulia mema na mabaya. Na alipofikiria hivyo tu, nyoka naye akawa pale, ndipo mazungumzo yakaanza. Na ndio mambo yakaharibika, akampelekea na mumewe. Biblia inasema naye akala, lakini ukweli ni huu, mwanamume yeye hakupata utamu wa lile tunda. Roho ya Nabii nasema alilisize. Yaani sawa na wewe unapokula ugali useme yule halihitaji mboga, lakini linatoka mdomoni linaangukia tumboni. Ndivyo alivyokula Adamu. Je, hakupata utamu wowote. Na baada ya Adamu kula, wakajisikia ubaridi. Halo, wakajisikia nini? Na hiyo ndio hali ya mtu ambaye amekufa tayari. Kwa hiyo walikufa pale pale kimwili na kiroho. Sasa ni nini kilifanya mpaka Biblia inaandika akaishi miaka 930? Ni kwa sababu katika ufalme wa neema vitu vinakufa taratibu. Yaani alikufa siku ile, kilichobakia ni siku ya kutangazwa msiba wake. Hata wewe hapo unapotembea na mimi, sisi ni marehemu, tarehe tu ndio hazijatangazwa. Halo? Halo? La nikwambia kwenye mkutano huu, maisha hayajaanza.
Haya ni maisha yaliyowekwa ya majaribio. Tuko kwenye mock examination kwamba tutachagua kuishi au kufa. Ni mambo mawili yalianza pale Eden, kipindi cha kupimwa alafu na kipindi cha neema, na vyote vinaenda kufungwa pamoja. Na tulijifunza katika mikutano hii kwamba kwa Waadventista wa Sabato, nimesema kwa nani?
Waadventista.
Mlango wao wa rehema unafungwa wakati wa amri ya Jumapili ya taifa, the National Sunday Law. Na taifa hili linalozungumzwa ni taifa la Amerika. Ukishasikia Amerika wametangaza kwamba sasa siku ya ibada ni moja na ni siku ya kwanza ya juma, Jumapili, maana yake sasa Waadventista wa Sabato mlango wa rehema umefungwa. Mlango unaachiwa kwa madhehebu mengine waliokuwa wanaabudu kama walivyofahamu na bila kufahamu ukweli waliopelekewa au hawajawahi, lakini wengine walizuiliwa kwa sababu ya tabia na mienendo mingine ya Waadventista wa Sabato, na Waadventista wa Sabato waliokuwa ndani kwa bandia bila kutembea katika neno wanatoka na wale wanaingia. Hicho ni kipindi cha kubadilishana mateka, na niliwaambia kwenye mkutano huu, kama kuna vita kati ya mataifa mawili, wanapobadilishana mateka ni tangazo kwamba vita imeisha. Na saa hiyo Ibilisi anachukua wa kwake na Yesu anachukua wa kwake. Na baada tu ya hapo mapigo saba yanaanza, na kwa watakatifu yanaanza taabu ya Yakobo. Halo. Na baada ya hayo, yani mapigo saba na taabu ya Yakobo, ni tangazo la kwamba ndoa imeisha, tunaenda sherehe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani amri ya Jumapili ikishamalizika, ikitangazwa, ni kadi ya harusi. Mapigo saba na taabu ya Yakobo ni tangazo kwamba sasa jamani, waliopata kadi na wakazingatia masharti, tuendeni ukumbini.
Amen.
Halo.
Yes.
Sasa nashangaa mnaniangalia tu kwamba mmeelewa au mmelewa.
Naelewa.
Mbona wengine wameanza hofu? Si somo linasema mkewe amejiweka nini?
Tayari.
Na nikawaambia kwa sababu tumevuruga mambo ya ndoa, ndio maana hasa Biblia inapoeleza habari tunavyofunga ndoa na Kristo tunashindwa kuelewa sasa, maana tumevuruga na kuvuruga. Ndio yale niliyokuwa naambia mchungaji akishamaliza kusema aliyounganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe, kuna jamaa mmoja anasimama anasema mambo ya kanisani yameisha, sasa ni mambo ya ukumbini. Kama yamliishia kanisani na Mungu hakwenda nanyi ukumbini, ni vigumu kuokolewa. Na mara nyingi mnatutuhumu wachungaji, kwa nini hamwendi kwenye ukumbi? Kwa sababu kuna saa inafika mzee wa kanisa anakukamata, anakuambia, mchungaji, kwa heshima yako hapa tulikofikia, kama ukuja na gari pakia, ondoka. Maana wameacha ya kanisani kabisa, wanaingiza ya mila na tamaduni zao. Na wanakuwa na nyinyi mashahidi. Munaalikwa tu hapo ndani kwenye ndoa, na kwenye ukumbi hampewi kuimba hata wimbo mmoja.
Kweli. Kweli.
Alafu aliyesimamia anaitwa MC, alafu huenda ni shemasi, Alafu mmoja anamwambia DJ. Hivi unajua maana ya DJ? Maana yake ni disco joker. Yaani shemasi wenu saa hiyo amegeuka kuwa wa disco. Shida yenu mnatumia hiyo misamiati alafu hamjui maana yake. Sema DJ, muingize bibi harusi. Si tayari mmetangaza mko kwenye disco? Halo? Halo? Naomba ufahamu, ninaeleza hayo ili yule ambaye ingalau hakuja katikati ya juma aelewe nini kiliendelea, kinaendelea na kitaendelea, maana sitamaliza leo. Sasa usikilize. Tumeona kuwa kulikuwa na vipimo vitatu katika muunganiko wa msingi wa ndoa ya uungu na ubinadamu katika Kristo. Moja, mwana wa Mungu alifanyika mwili mmoja na ubinadamu ulioanguka na akapata ushindi juu ya mwili huo ulioanguka. Alipata ushindi katika mwili ulioanguka, dunia na shetani. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, ubinadamu uliokuwa ndani ya Kristo ukawa ni roho moja naye. Na ndio maana Gabrieli anamwambia Yusufu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Immanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Lakini alipokuwa kwa Mariamu anamwambia, naye utazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi yao. Na tumeona hapa kwamba Adamu katika mwili usio wa dhambi, katika mazingira yasiyo ya dhambi, alitenda dhambi. Yesu Kristo katika mwili wa dhambi, katika mazingira ya dhambi, alileta ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba uelewe hayo mambo, ni ya muhimu kwangu na wewe kuokolewa.
Mm.
Kwamba Adam katika mwili usio wa dhambi, katika mazingira yasiyo ya dhambi, alitenda dhambi. Na Kristo katika mwili wa dhambi, katika mazingira ya dhambi, hakutenda dhambi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikitenda dhambi siwezi kuleta kisingizio, maana yuko mmoja aliye na mwili wa dhambi katika mazingira ya dhambi hakutenda dhambi.
Amen. Amen. Mm.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwili wa dhambi sio kisingizio cha kutenda dhambi. Mazingira ya dhambi sio kisingizio cha kutenda dhambi. Na mara nyingi unasikia watu wakisema nihurumieni tu jamani, ni huu mwili wa dhambi. Huu mwili wa dhambi Yesu alishauangika msalabani. Haleluya. Na ndiyo ile sentensi ambayo Yesu aliwaambia mtu yeyote akitaka kunifuate ajikane nafsi yake, autwike msalaba wake kila siku anifuate.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Sasa shida yako, mume wako, mke wako, mama yako, baba yako, umemfanya ndiye msalaba, wakati ulioambiwa ubebe wa kwako. Mume wako kama amekuletea shida, hiyo ni changamoto, sio msalaba. Kama unaugua, ugonjwa sio msalaba. Halo? Halo? Na mnaambiana hapa, ngoja tu jamani, niacheni, huu ndio msalaba wangu. Shida hujaelewa hicho ulichoambiwa ubebe. Changamoto kubwa iliyokuwa ya Yesu ni nini? Na shetani alichokuwa anamjaribu siku zote ni nini? Ni kufunua uungu wake katika mwili wake wa dhambi. Halo? Kwa hiyo changamoto ya mimi na shetani ni kufunua Ubinadamu wangu katika mwili uliochangamana na uungu. Kwa hiyo Yesu siku zote Yesu alilinda uungu wake kwa kusalimisha ubinadamu wake kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna siku aliyoflash uungu wake, isipokuwa tu siku moja wakiwa mlimani, Petro, Yohana na Yakobo, tena kwa kumwomba Baba, nirudishie tu kidogo, ingalau hawa watatu waone nilivyokuwa kabla sijaja kuwakomboa. Na ndio maana kina Yohana na Petro asema hatuwaletei hadithi za wanadamu, sisi tulimuona akibadilika,
Mm. Amen.
ingalau wapate mashahidi. Kwa lugha aliyowaambia wa makutano, wote mlioko hapa hamtaonja mauti wote, isipokuwa kuna watakaoonja ule utukufu kabla ya kufa, na ilikuwa ni hawa watatu. Ndio maana mimi na wewe tunapaswa kuwa makini kwamba tunakombolewaje. Ndio maana huo ubinadamu ndani yake ukawa ndio roho moja naye, na hii inamaanisha kwamba tabia ya ubinadamu ilikamilishwa katika haki ndani yake, na ndani yake mapenzi ya kibinadamu yalitakaswa na kujitoa nafsi. Ndipo sasa sehemu ya tatu tuliona, baada ya kubeba hatia yetu ya pamoja na kuvumilia uchungu usio na kipimo na kutengana na Baba yake kwa ajili yetu kama sisi, alishinda kwa ushindi mkubwa na kuondoa kifo cha milele kilichosababishwa na hukumu ya Adamu. Bora useme amina.
Amen.
Na jana tulisemaje? Tulionaje? Saa ya kufa msalabani, kipi kilikufa? Ule mwili wa kibinadamu ulikufa. Mwili wa uungu aliuweka chini. Lakini vyote viwili hakuna kilichotangulia mbinguni. Kwa lugha hiyo hamna sentensi Bwana aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi.
Hakuna.
Haleluya. Haleluya. Kwa maana hiyo hamna sentensi ya kusema sisi tulimpenda, Mungu amempenda zaidi. Mungu hapendi watu zaidi eti kwa kuwaweka kwenye jeneza. Mungu si Mungu wa wafu, Mungu ni Mungu walio hai.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na tumejifunza katika mikutano hii kwamba atakayekufa kifo cha pili, mauti ya pili, atakaenda jehanamu, si kwa sababu ya dhambi ya Adamu, si kwa sababu ya mwili huu wa dhambi. Maana Yesu amefia wote, wema na waovu.
Amen. Amen.
Ndio maana wote wema na waovu watafufuliwa kwa zamu, ili anayeenda sasa kifo cha pili ataenda kwa uchaguzi wake, si kwa sababu ya mwili aliyokuwa nao, ni kwa sababu alichagua. Kwa hiyo tatizo letu liko wapi? Tulichagua wokovu kabla hatujachagua Mwokozi.
Mm.
Tulichagua kanisa kabla hatujachagua mwenye kanisa. Na ndio maana wengine hapa wasema wamenikwaza. Mimi sasa siendi kanisani. Nani waliokukwaza? Ni mwenye kanisa au ni hivyo vikaragosi tu vilivyokuja kanisani huko? Yaani wewe unakwazwa na kibarua aliyewekwa shambani na hujakwazwa na mwenye shamba. Alafu unaacha kuchukua mahindi kwa sababu eti kibarua kakukwaza na mwenye shamba amekuagiza nenda kachukue mahindi. Alafu unaondoka nyumbani hukubeba mahindi maana umekwazwa na nani?
Barua.
Halo, na nani? Wewe hujajua tu kwamba Kimbute ni kibarua. Tena sio kibarua, ni mtumwa. Unajua wale tunaofanya kazi serikalini, mnisamehe tu. Lugha hizo zinazotumika laini ndio wakati mwingine maana nasema ni mtumishi wa serikali, lakini sio mtumishi wa serikali. Lugha asili kabisa inasema ni civil servant, ni mtumwa wa serikali. Halo?
Yes.
Na huko kwenye mtumwa wa serikali kuna bosi. Huku kanisani hakuna bosi, maana bosi yuko mbinguni. Hao wengine wote ni watumwa wa Yesu Kristo.
Amen.
Hamna bosi hapa. Humu duniani hamna ngazi za juu.
Mm. Mm. Mm.
Ukishasema ngazi za juu, ukubali kwamba na ninyi mna papa. Halo? Halo? Na niliwaambia kwamba hayo majina mengine mnaanza kuyapoteza. Na watoto wetu hawajui sasa conference, hawajui union, hawajui division, hawajui general conference. Maana tumeanza kuwapatia hiyo misamiati ya huko, jimbo dogo, jimbo kubwa, askofu. Alafu ndo tukaanza kuwafungulia milango ya magari. Mmoja hapa katikati akasema, sasa mchungaji kama amekuja na amekataa kutoka ndani ya gari na mimi ndiye mwenyeji nifanyeje? Nikamwambia muache hapo ndani ya gari mpaka atakapopata akili. Mwenzako anaugua alafu unashindwa kumsaidia. Wewe nenda tu alafu muulize umepatwa na nini hapo njiani? Maana wanaofunguliwa magari ni nani? Ni wale wanaoishi kama taasisi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri, sijui nani. Hao wanastahili, maana ni watawala wa dunia hii.
Mm.
Mbona mseme amina? Yesu alisema ninyi hamtatawala kama wakuu wa dunia hii wanavyotawala.
Mm.
Si ndio? Hata somo la leo lilisema tugeuke tuwe watoto wadogo, akiwa anafundisha unyenyekevu. Tumeitwa kutumika, sio kutumikiwa. Mbona useme amina? Hiyo haina maana kwamba hutamheshimu mchungaji wako, hapana. Hata hujaelewa, hata baba yako na mama yako hapaswi kukuamrisha. Akishakuamrisha yuko upande wa adui.
Pige magoti.
Hata mume wako na mke wako hampaswi kuamrishana, maana umeambiwa mpende kama Kristo alivyolipenda kanisa, akatoa uhai wake kwa ajili ya kanisa. Na huyo anaambiwa mtii kama kanisa linavyomtii nani? Kristo. Sasa hiyo misamiati hiyo ndio inatupa shida kutoitafsiri vizuri. Tunapokaribia kufunga kambi, Roho na akufunulie. Haleluya. Kwa hiyo alishinda kwa ushindi mkubwa na kuondoa kifo cha milele kilichosababishwa na hukumu ya Adamu. Kisha akafa kifo cha kimwili, na katika ufufuo asili yake ya uungu na maisha ya kutokufa yakawa uzima wa mwili mpya wa utukufu wa kibinadamu, kuzaliwa upya kwa ukombozi wa familia mpya na ya kipekee iliyoungana uungu na ubinadamu. Hapo kumeunganishwa asili mbili, asili ya uungu na asili ya ubinadamu. Ndio maana jana tukasema hii ni speech mpya. Ndio maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa nini?
Kiumbe kipya.
Kiumbe kipya. Tutalisoma baadaye. Na anasema ya kale yamepita, tazama sasa ni nini?
Mapya.
Mapya. Kwa hiyo zawadi ya Mungu kwa mwanadamu iko juu ya kipimo chochote. Tuliona jana kwamba tungemwendea Mungu kwamba tupatie kilichobaki cha thamani, asema nimetoa yote.
Na yote ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna chochote kilichozuiliwa. Mungu hakuruhusu kusema kwamba angeweza kufanya zaidi au kufunua zaidi kipimo kingine kikubwa zaidi cha upendo. Katika zawadi ya Kristo alitoa mbingu yote.
Amen.
Jamani, katika zawadi ya Kristo ametoa nini? Jamani, ametoa nini? Na tukasema kwamba hii ni siri kuu, siri ambayo haitafahamika kikamilifu kwa ukamilifu wake wote hadi wakati wa kubadilishwa kwa waliokombolewa. Ndipo nguvu hii na ukuu na ufanisi wa zawadi ya Mungu kwa mwanadamu zitafahamika kikamilifu. Lakini sasa sikiliza, jana tulisema nini? Roho ya Nabii nasema kwenye barua ya Mama White ya 280 ya mwaka 1904, anasema hivi: lakini adui ameazimia kwamba zawadi hii itakuwa fumbo kubwa sana na kuchanganywa kiasi kwamba itaonekana kuwa kama si kitu. Watu hatujamwelewa Kristo, hatujaelewa zawadi hii. Sasa tembea nami kwa dakika chache za leo, tembea nami. Ndoa ya kiungu ya kibinadamu, hiyo iliyo siri kuu, sehemu ya tatu, ambayo ni muungano wa pili. Maana huu muungano wa kwanza ulikuwa wa kuunganisha uungu na ubinadamu, ile iliyosema akaja kwetu akaishi kwetu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ile iliyotuambia hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Halo, hiyo ilikuwa sehemu ya ngapi? Ya kwanza. Lakini tukadadavua sasa kwamba mambo yalikuwaje, alinyamazaje katika tumbo la Mariamu kwa miezi 9, haonyeshi uungu wake, anapata damu kutoka kwa Mariamu, yeye aliye muumbaji. Anazaliwa kwenye hori la ng'ombe, amevalishwa nguo za kitoto, na wale mamajusi wanasema mtamuona kwenye hori la ng'ombe amevalishwa nguo za kitoto, alafu akakuwa kama mtoto. Tulionaje juzi hapa? Alipofikia miaka 12 wakaenda Yerusalemu. Maana ilikuwa kawaida ya Wayahudi kwamba wakimaliza ibada, kama sisi leo tunavyosema nendeni kwa amani ya Bwana, Wayahudi walikuwa hawamalizi ibada kwenye sinagogi mpaka kijana mvulana wa miaka 12 asome fungu linalosema leo tumemaliza ibada tukiwa wenyewe, lakini kuna siku tutamaliza ibada kati yetu akiwa Masihi. Ndipo wanaenda nyumbani. Sasa akiwa na miaka 12 ndio ile unasema akafika akachukua chuo cha nabii Isaya, yale maneno waliokuwa wanasoma kila wanapomaliza ibada akayasoma. Alipomaliza akasema maneno haya yametimia kwenu leo. Maana yake alitangaza, mimi sasa ndiye Masihi.
Amen.
Leo mmesali na Masihi. Kilichowazuia wasifahamu ni nini? Mila na desturi, tamaduni. Halo, kitu gani? Halo, kitu gani? Tamaduni. Alafu wanatoka Mariamu na Yusufu wanarudi Bethlehem huko Nazareti. Alafu wamesahau mtoto. Soma vizuri Desire of Ages. Wanasema hawa, huyu mama na huyu mzee nao ni kwa vile, ndio maana Luka anasema wakadhani, walifikiri yupo, lakini Desire of Ages anasema wala isingekuwa swala la kufikiri, kwa sababu akiwa kwa wamama utajua tu anavyowachangamsha wamama, akiwa kwa wavulana utasikia tu mambo yanavyokwenda huko kwa wavulana, Akiwa kwa wazee utasikia tu mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo Yusufu na Mariamu wasingedhani, maana wangejua tu kwamba yuko kwenye lile kundi, maana akiwepo hizo hadithi hakuna ambaye hataki kuzisikiliza. Wanafika kupiga hema, hayupo. Inabidi warudi Yerusalemu. Na jiografia inasema kutoka waliko mpaka Yerusalemu, hapo katikati kuna majambazi wa kutosha. Lakini sasa umepoteza mtoto, una akili tena ya majambazi? Wewe hujawahi kupoteza. Yaani ukipoteza mtoto furaha yote inafanyaje? Kwa hiyo hawakujua tena habari ya majambazi. Siku tatu wanafika, wanakaona kavulana ka miaka 12 kanawapa maswali waandishi na Mafarisayo, hawana majibu. Na swali moja alimuuliza kuhani wa zamu, saa ya kutoa kafara, kwa nini haka kakondoo ka watu mnakachinja? Kuhani aliye kwenye zamu, badala ya kusema chenyewe, anasema ni kawaida yetu. Na ndio maana wengi tunakuja kanisani kama nini? Kawaida. Yaani huoni tofauti ya aliyebaki nyumbani na aliyekuja kanisani. Ni kawaida. Na unakariri kwamba ibada atatangulia mwenyekiti, atakuja wafungu kuu, atakuja mhubiri. Yaani tumekariri hizo liturujia hizo tumezikariri mpaka wakifanya tu kidogo hivi wameharibu. Sasa mnangu, sasa hivi tena tunaharibu ibada kabisa na itaisha. Karibu kila siku tuko kwenye TV. Yaani tulipoanza net event, viti tena kwenye mimbari havipo. Hata kama hawarekodi, hawako live. Nataka kuambia hawa watoto walioko hapo ndani, baada ya sisi kulala mauti, hawatajua ibada ya Waadventista wa Sabato. Tukishavuruga kila kitu, itakuwa rahisi sana kutekwa. Kwa sababu ile michakato yote inayowaandaa watu kwenda kwenye ibada almost tumeiondoa. Hello. Hata mnitazame kwa ubaya. Nataka tuokolewe. Usifikiri shetani ni mjinga kama sisi. Anajua mahali pa kushika. Na kesi iliyo kubwa kwenye pambano kuu ni ibada. Kwa hiyo vyote vinavyohusiana na ibada anavidonoa.